Nawalingania watu mimi juu ya hoja iliyo kamili, mimi na watakaonifuatia mimi. Hapana shaka sisi hususan waalimu ndo tuliotangazwa na Mwenyezi Mungu kwamba tutamfuata Mtume Muhammad kwa zile kazi zake za kufundisha ilmu. Ilivyo, kama si elimu ya dini, basi hakuna kuokoka. Huwezi ukaokoka kwa elimu ya kizungu tu, kwa elimu ya kizungu tu. Hii tu ina maana kwa elimu ya kizungu tu utaokoka kwa elimu ya dini. Mwenyezi Mungu anasema, man kana yuridu hartha al-akhira nazid lahu fi harthi wa man kana yuridu hartha dunya nutihi minha wa ma lahu fil akhirati min nasib, yule ambaye anataka mavuno ya akhira, Mwenyezi Mungu sasa tutamzidishia. Akizidishiwa amepewa, hakupewa? Kapewa, kapewa, alafu azidishiwa. Lakini yule ambaye amepata anataka mavuno ya dunia, Mungu asema nutihi, twampa, twampa, hatuzidishi, twampa, alafu wama lahu fil akhirati nasib, hana yeye huko akhira fungu lolote atakalolipata. Bahati mbaya tumegundua sisi, tumekuta wazee wa kiume ndo wanaowasababisha watoto wetu wa Kiislamu wakawa hawana maadili. Tumegundua hivyo, hawana maadili kwa sababu wamewapa uongozi kina mama wake zao. Baba akiitwa madrasa, anambia mke, nenda bwana huko bwana, amwambia mke wake, nenda huko, nenda kasikilize huko. Hawa mpelekaje yule mke wako wewe? Mbona mlevyalevya mke wako kila mahali, shule ende yeye, sijui kulevyalevya yajulikana na julikana. Shule wataka mke ende kule, enda akasimame mtoto wako. Madrasa nao vile vile aje huku. Mbona mlevyalevya mke namna hiyo? Na Mtume sasa, la yufliha qaumun wallau amrahum imraa, hawezi wakapona watu ambao jambo lao limetawaliwa na wanawake. Ni mwanaelewa? Pengine mtauliza, mbona rais mwanamke? Haya ni mbali na haya mambo ya dini mbali, yale mbali kabisa. Si tuelezea mambo ya dini, si tuelezea mambo yetu ya dini, hatueleze mambo ya kizungu. Mambo ya kizungu mshasema na Wakristo, si mwajua hiyo? Wameshatushinda Wakristo kwa sababu vyuo vikuu vyote ni vya Wakristo, na kila tukijua kutaka kufanya chuo cha Kiislamu cha hiyo chuo kikuu wakanyaga. Sijui mwajua hayo. Kapelekeni sawa sawa, kapelekeni. Unaelewa?